African Giant Burna Boy ameweka historia miongoni mwa historia ambazo hazijawahi kuwekwa Afrika na msanii kutokea Afrika. Kama unakumbuka juzi kati nilishare na wewe kwamba Burna Boy ataperform kwenye halftime wakati finali ya UEFA Champions League ikiwa inaendelea. Yeah, nikakusogezea pia na amount ambayo Burna Boy atakuwa anaingiza kwa show hiyo ambayo ameperform dakika 10 tu amekusanya 2 billion. You feel me? Yeah. Burna Boy ameandika historia hiyo, lakini wakati anafanyiwa mahojiano na baadhi ya waandishi wa habari ambao wana host hiyo finali, akazungumza mengi, lakini pia akatoa zawadi ya cheni yake ambayo ni jina ambalo la mshikaji wake ambaye ni marehemu kwa sasa, mwana ambaye amefanya naye vitu vingi. So alitengeneza hiyo cheni 2 weeks tu hapa zilizopita. Hiyo cheni ni jina la huyo mwana ambaye anaitwa Gambo, so akambariki hiyo cheni mwenetu ambaye alikuwa ni legend wakati ule akiichezea Arsenal, Thierry Henry. So Thierry Henry amepewa cheni na Burna Boy. Kwa hiyo usiku mmoja zimeandikwa historia mbili, imeandikwa historia ya Burna Boy kuperform kwenye stage ambayo hakuna Mwafrika yoyote amewahi kuperform, lakini pia kuperform na kulipwa pesa nyingi kwa dakika chache. Lakini pia imeandikwa historia ya yeye kumpa cheni ya mtu ambaye anampenda though ameshafariki, lakini ni mwana ambaye walifanya naye vitu kibao. So Burna Boy bendera yake inaendelea kupepea, lakini kupitia hiyo hiyo show ambayo ameifanya yeye Burna Boy ikamfanya pia Wizkid ampe salute Davido pamoja na Burna Boy kwa kwamba wao ni watu ambao wamemfanya yeye aendelee kufanya hii game, anawa appreciate kwa kila jambo ambalo wamelifanya kwenye huu muziki mzuri. Yo, Burna Boy anaendelea kuandika historia, anaendelea kupeperusha bendera ya muziki wa Africa, especially kule Nigeria. Tunazo step nyingi za kupiga kama wabongo na muziki wetu wa kibongo bongo. Share na sisi kupitia Instagram page yetu @lokoma_, YouTube channel yetu @lokomatv. Utakuwa umetisha sana. I go by the name of Nino the Garden Poison Voice.